Zima.
Namshukuru Mungu.
Mchezo umetamatika, ushindi mnono kweli kweli, magoli manne yakiingia kambani. Nataka kufahamu mimi pamoja na wadau wa Simba, kilichotokea leo ni ambacho kilipangwa exactly kutokea?
Ya tumetrain kwa ajili ya kuja kufanya hiki ambacho tumekifanya, na tungetamani zaidi kuona tunampiga goli nyingi zaidi RUVU Shooting, lakini ndo hivyo, mpango sio matumizi. Tumeishia kwenye goli 4, tunazifurahia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni ushindi mnono, ni 4-0, ni 4-0. Katika ligi ya Tanzania hii hakuna timu yoyote ambayo imewahi kushinda goli 4-0. Lazima goli 4 na lazima atobolewe, lakini Simba Sports Club tumepata goli 4-0, tunafurahi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni aina ya ushindi ambao tumeuhitaji, ni ushindi ambao unaonyesha kwamba kuna balance kwenye timu, kuna balance kwamba watu wanaweza kufunga magoli mengi na kuna balance ya kwamba watu wanaweza kuzuia tusifungwe.
Performance ya Simba imekuwa ikipanda kwenye graph, inapanda na kushuka, game out of game. Nini hasa kifanyike kuhakikisha performance ya Simba inakaa kwenye line moja ile ambayo mashabiki wanaitaka?
Huwezi kuwa na performance ya level moja. Hakuna timu ya hivyo duniani. Lazima kuna ups and downs. Kuna mechi unakuja unamkuta mpinzani wako ana approach iliyo bora zaidi, kwa hiyo wewe unakuwa outshined. Inatokea kwenye football. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba tuna maintain status yetu. Bado Simba ni timu bora sana hapa Tanzania. Tunacheza vizuri na muhimu ni kwamba tunapata matokeo.
Return of Clatous Chota Chama ni kwa namna moja au nyingine kwamba anaipa timu matokeo sana kuliko vile ambavyo akiwa hayupo.
Yes, ni mchezaji wa Simba, kwa hiyo wajibu wake ni kuipa Simba matokeo, na kila mchezaji wa Simba ni wajibu wake kuipa Simba matokeo. Mwamba Clatous Chota Chama anatupa matokeo ni kwa sababu anatimiza wajibu wake, na tumefurahi hii leo. Hata RUVU Shooting vile vile wamefurahi kucheza na Chama. Yes, ukicheza na Chama kuna raha unaisikia. Yaani wewe mwenyewe tu kwamba umekaa zako uwanjani, kamuulize Abul Kasim, alikuwa zake hapa bega tu bega na Chama, anasikia raha, ana enjoy kuwa mkabala na Chama. Chama ni icon ya football ya Afrika. Kucheza naye unasikia raha, una enjoy. Yani ni huwezi kumpata Chama kirahisi rahisi namna hii. Kwa hiyo ukicheza naye uwanjani unajisikia raha. Ruvu wenyewe wameenjoy. Watu kama Ihefu wanajisikia unyonge kutokucheza na Chama. Watu kama Singida wanajisikia unyonge kutokuwa, kwa sababu Chama anacheza huku anafundisha. Kwa hiyo viungo wa timu nyingine wanajifunza kutoka kwa Chama. Na vile vile Chama anacheza huku anaburudisha. Kwa hiyo watu wanacheza, unapigwa chenga na Chama, unaanguka, unagaragara, una enjoy. Muulize Abalkasi yule pale, kamuulize ameenjoy kucheza na Chama. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba mechi ilikuwa nzuri, na niseme tu ya kwamba amefanya kazi yake bwana Chama. Namshukuru Mungu tumepata matokeo, game imekuwa nzuri, na kiwango cha mtu kama Chama huwezi kukiona hovyo hovyo Afrika hii. Kiwango cha mtu kama Chama utakiona kwenye World Cup. Kwa hiyo kwa lugha nyefupi ni kwamba hii leo tumeifungua World Cup. Mtu kama Muzamiru Yassin huwezi kumuona hovyo hovyo kiwango chake hapa Afrika, Tanzania hii. Utamuona kwenye World Cup. Kwa hiyo World Cup inayoanza kesho, tumeifungua hii leo Simba Sports Club. Watu wameenjoy, yani boli kubwa.
Living legend John Raphael Bocco hat-trick leo kwenye mchezo ambao amerejea kwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Nataka kupata neno moja tu na liwaendee mashabiki kwa kile ambacho Bocco amekifanya hapa ndani.
John Bocco ndio mshambuliaji bora kuwahi kutokea Tanzania. Katika Watanzania milioni 61 nukta nyingi nyingi, John Bocco ndio kinara wa mabao nchini Tanzania. Ndio mshambuliaji bora kuliko washambuliaji wote unaowafahamu hapa nchini Tanzania. Kuna kipindi anapitia nyakati ngumu, majeraha hapa na pale, lakini John Bocco anapokuwa uwanjani lazima utaona impact yake. Na hii leo tumemuona John Bocco wetu amefunga goli 3 safi kabisa. Hat-trick ya kibabe, hat-trick ya kikubwa, hat-trick ngumu, mbele ya mabeki wagumu wagumu. John Bocco anakwenda kupiga hat-trick pale, tunaondoka tunafurahi. John Bocco ni aina ya mshambuliaji ambaye huwezi kumuona hovyo hovyo Tanzania hii. Unamuona Simba Sports Club na kiwango chake huwezi kukiona hivi hivi, utakiona maybe kwenye World Cup pale Qatar. Yani John Bocco ni kina Lewandowski fulani hivi viwango vyake. John Bocco, kuna mtu kabisa?
Hapana, hapana, habishi mtu.
Wote mmekubali eh? John Bocco na balaa.
Tena zaidi yake yule.
Sawa. Mchezo wa leo umetamatika, mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City, mnakwenda Mbeya. Mipango ikoje kuelekea mchezo huu?
Mipango ya Mbeya City nitafute Jumatatu. Leo tuache wana Simba tufurahie ushindi huu.
Najua huu sio ushindi wa kawaida kawaida. Kumpiga mtu mkubwa mwenzio goli 4 sio jambo dogo hata kidogo. Tena 4-0. Ziko timu nyingi zimewahi kushinda goli 4, lakini tazama katika nyavu yao ilikuwaje. Juzi hapa tumeona 4-1 ya Pwagu na Paguzi. 4-1. Tuliwahi kuona 4-3 Manungu kule. Hii ni 4-0 my brother, ni 4-0. Nahitaji muda mwingi wa kushangilia na kufurahia, sio jambo dogo. Mwenyezi Mungu ametubariki 4-0. Kwa hiyo tuna muda mrefu wa kumwagilia moyo leo, kesho, Jumatatu inshallah tutaanza kuzungumzia operation ya Mbeya. Ni mechi ngumu dhidi ya Mbeya City, lakini wacha tufurahi kwanza. Usiku huu tufurahie 4-1, tufurahie World Cup ya Simba Sports Club.
Ahmed, tuweke sawa hapa. Majuzi tumeona utambulisho wa kocha wa fitness, tumeona utambulisho pia wa kocha wa makipa. Ningependa kufahamu, tuliona kuna kikao cha bodi kimekaa siku za hivi karibuni. Kuna mipango yote ya kocha mpya na ni lini hilo swala litatokea?
Tuendelee kunywa mtori, nyama utazikuta chini. Tayari tumeshamtambulisha kocha wa magolikipa na leo ameanza na clean sheet Rashid Shloh kutoka Morocco. Anabala, anajua kufundisha.
Hebu pronounce tena jina Sheikh.
Shloh.
Msemaji wa kafu barabara huyo.
Lazima. Sasa huyu Rashid Shloh amekuja kwa ajili ya kumwongezea mipango Aish Manula. Unajua tuna Champions League my brother, eh? Na Champions League timu 16 tu kutoka Afrika hii inakwenda kushiriki Champions League, na Champions League wanashiriki wakubwa wa nchi, sio watu watu tu, ni wakubwa wa nchi. Wakina Zalanzalani wote hawashiriki mashindano haya, wanashiriki mashindano ya chini ya Champions League. Kwa hiyo tumemleta kocha ambaye atakwenda kuboresha kiwango cha Aish Manula. Tunataka baada ya tournament ya CAF kuisha, zikitangazwa tuzo za makipa bora watatu Afrika, Aish Manula awe pale. Na ndio maana tumemletea kocha anayejua kufundisha. Kwa hiyo tunaamini atawa coach makipa wetu kwa maana Aish, Beno, Teru pamoja na Ali Salim. Lakini vile vile tumemleta fitness coach kutoka Afrika Kusini, Kevin Mandla. Anabala, ni kijana mdogo sana akimtazama, lakini ana akili kubwa sana ya utimamu wa mwili. Anafahamu mwili wa binadamu, yani ni kama ana scan hivi akiutazama mwili wa binadamu. Ana uwezo wa kuwafanya wachezaji wetu kuwa solid zaidi, kuwa bora zaidi, kuwa na utimamu wa hali ya juu sana. Yuko pale Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeshamaliza katika maeneo hayo. Maeneo mengine sasa ndo nasema tuendelee kunywa mtori, very soon tutazikuta nyama chini.
Sawa, Ahmed, ni kutoka kwenye comfort zone yako kidogo. Hili swali ni angeweza kulijibu vizuri mwalimu wa Simba Juma Nkali Mgunda, lakini nataka nikuulize kwa sababu ripoti ya Simba wewe unaipata kwa uzuri na unaweza kutadavulia sisi. Nyuma siku chache zilizopita kulikuwa na tendency ya wachezaji wa Simba kupata majeruhi game out of game. Ilikuwa sababu ni kwamba timu haina coach fitness ama sababu ilikuwa ni mchezo wa mpira wa miguu kuwa mgumu overall?
Swali zuri. Kwa mfano tumeona mechi hapa hii leo eh? Kuna muda ni Fili kama sikosei, upande huu amenyanyua mguu, mtu amekuja amekita. Yes, ni Fili kama sikosei eh? Yeah. Pale hata uwe na kocha 100 wa fitness coach, lazima mchezaji ataumia. Turejee kwa Peter Banda, injury yake. Ameruka juu, ametua chini, uwanja ule wa Liti hauko flat kwa 100%. Mguu umeenda ume swing. Alafu mchezaji ambaye ameruka naye juu akaja akakita kwenye mguu. Huwezi kupona, lazima utaumia tu. Kwa hiyo ukija kudiagnose injury zote ambazo Simba tumezipata ni injury za kufanyiwa madhambi.
Kwa sababu haikuwa fitness coach.
Sababu haikuwa fitness coach, kwa sababu mazoezi ya wachezaji wetu ambao wanayapata. Unajua Selemani Matola yule ni fitness coach, lakini vile vile ni technical coach. Kwa hiyo mazoezi ambayo alikuwa anawapa yalikuwa yanawatosha kabisa kuwa na utimamu wa mwili, lakini madhambi ambayo tulikuwa tunafanyiwa ndiyo ambayo yamepelekea nyota wetu kuumia. Hakuna mchezaji ambaye ameumia from nowhere tu kasema hana utimamu wa mwili. Lakini vile vile wachezaji wa Simba kwa sababu ni matured, wachezaji wa Simba wenyewe tu wanafahamu anapaswa kufanya nini kulinda utimamu wake wa mwili. Kwa hiyo hata kama hatuna game unaweza kukuta zao kama ni koko, kama ni kwa sababu wachezaji wengi wa Simba wanakaa beach beach kule.
Kwenye upepo.
Kwenye upepo kule. Kwa hiyo wengi unawakuta beach wanakula mazoezi. Kwa hiyo tayari wana utimamu wao wa mwili.
Nikushukuru umenitoka kasi na hongera pia kwa ushindi.
Tumemaliza bwana?
Tumemaliza.
Asanteni kwa ushirikiano.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.